Kwenda hivi kuna mtu kapigwa 10 hapa.
Ina maana tano ziwatoshi.
Yaani zitano hivi kwa watu wadogo wadogo. Tuna mtu tunamtafuta kile kupigwa 5 katika mji huu. Wewe subiri tu. Wewe subiri vipimo, tutakwenda mtu anapigwa 5, mtu apigwa 10 hapa, wewe subiri tu.
Mnamtafuta nani huyo?
Ah, pesa kukwambia wengi sana. Kama EF na Mungo si nani, lakini 10 mtu atapigwa 10 katika uwanja huu. Wewe subiri.
Bana, hii ina maana gani za goli tano tano?
Na watano ndio ujue kasema mwaka huu wa moto.
Njoni hapa hapa, njoni.
Si hatuna shida mwaka huu.
Hii ina maana gani bwana?
Yaani sisi tuna hatari mwaka huu, tuko moto kweli kweli, sio mchezo. Na sijawahi kuona toka nzaliwe Yanga hii.
Bwana, wana Simba mmetoka huko mmeshika vichwa.
Bwana, hii ni
Sio poa.
Hii ni hatari.
hatari
Hatari ya nini?
Ah, jamaa kama kupushi wanajua kupushi.
Ila tano tu.
bwana.
Tano tena.
Eh.
Tano. Bwana hamsa huko.
Oya, niliongea juzi hivi, kwa nini TFF?
Mdogo wangu. Wewe sikiza juzi.
Tusikie.
Kwa nini TFF hizi timu ndogo ndogo zinazokimbilia kupanda ligi kuu? Kuna hatari. KMC hatukuwajaji sana, tushamezoea mambo ya kawaida. Sasa
Hebu tuongee vizuri, mna hema
Sio poa.
Unajua mara tatu hamsa hamsa. Wale wageni hamsa. KMC hamsa.
Na huyu
Huyu naye hamsa.
Wale hasa wale
Bwana kama kupushi.
kwamba Yanga kukutana na timu dhaifu au vipi?
hapana, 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 lazima tuongee
Unajua subiri niongee kitu kidogo. Tuongee tu ukweli.
mpira unaonekana
Kwa namna Yanga wanavyopush. Ili ni tishio.
lazima wakufunge.
Ni tishio kwenye timu yetu sisi. Manake Yanga na Simba ni wapinzani. Hii ni tishio kubwa sana sisi. Kocha asipoangalia huu ubingwa hatuna. Asipoliangalia hili. Naongea tu kweli. Tumefanya usajili mkubwa, usajili tuliofanya sisi ni mkubwa sana wa Simba.
bwana.
Unajua? Lakini namna wanavyopush wenzetu. We.
Mimi nachoomba
Ni ngoma hatari.
Ina maana mshaanza kuingia na uoga wana Yanga,
tu,
Uoga lazima.
hapana, hapana, sio
wana Simba.
Unaona jambo zuri hilo?
uoga. Mpira bwana ni kitu cha wazi bwana.
Cha wazi ndio.
Sisi tunachoomba Robertinho angalie haya mambo haya bwana, yanaonekana sasa.
Ndio. Ndio.
Toa sauti mwana Simba.
Utatoaje sauti watu watakusikia?
Na kusikie, sio ukweli.
Yaani
Kwani
Lazima tuongee kidogo kidogo tusikie.
kuna vitu vidogo vidogo
umesikia? Kwani
Ndio.
ambavyo
ukweli unasema ukweli.
Usitoe sauti, ongea kidogo bwana, usitoe
yani Robertinho anatakiwa angalie.
Yaani Robertinho awaige Yanga.
sauti.
Sam.
So aige angalie.
Usitoe sauti, kutoa sauti watasikia.
Lakini jamani, kocha anatakiwa hili aliangalie tena kiumbali zaidi kwa sababu hii hamsa hamsa mara zote sio sasa timu zote kwamba ni mbovu.
Usitoe sauti. Mbili, dakika mbili. Doti.
Bwana, sasa hizi timu za kuangalia kama JKT leo wamejikaza kiukweli kabisa. Mimi kipindi cha kwanza nilikuwa nasema hapa goli hakuna.
Ah, kocha akazingua bwana, sababu tatu zile za ajabu kabisa
Bwana. We.
Hapana, hapa mimi narudia.
zile.
TFF, timu ndogo hizi zisipande ligi kuu, zinatuaibisha shehe.
Mbona maana KMC ndogo pia.
KMC hatukuwajaji kwa sababu waishazoea ligi kuu, kile kipondwa tano kawaida kwa timu kama KMC.
Sana.
Hizi timu ndogo ndogo jamani, jamani, msitoe sauti kidogo, msitoe sauti.
Mimi nilizungumza hapa. Mwanzo mimi nilizungumza hapa. Timu ndogo ndogo kama hizi. Kwani kuna ngumi zetu tunafanya? Mtu mwenye uzito mkubwa apiga mtu mwenye uzito mdogo. Wangeacha pembeni tu.
Ndio
Sijui umenielewa? Hii balaa sasa hii.
niliomba.
Balaa bwana, mkingana kuna balaa.
Mtu atapigwa goli 10 hapa.
Ina maana hata mkikutana nyie nao Yanga mtakula kawaida.
Ah, hamsa ile.
Hapana,
Hiyo hapana.
Hamsa hazifiki, lakini moja mbili wanachukua.
sisi hamsa, hatufunge. Sisi hatufunge. Isipokuwa mimi niongea hata juzi huu uwanja huu kama ikiwezekana, kuanzia leo TFF waufunge, usitumike tena.
Ili Yanga cheze
Kwa
Watumie tu
wapi?
sababu gani?
uhuru, watumie tu uhuru.
Kwa sababu gani?
Wana upepo nao.
Watumie uhuru.
Uhuru.
Huu uwanja wana upepo nao, wana upepo nao hapo.
Wana upepo nao. Wana upepo nao, wana upepo nao.
Yanga na upepo nao.
Wale wamekuwa mpole.
Watumie uhuru.
Wewe
Wana upepo nao, lazima tuwapole.
Mchana ulikuwa umechangamka, sasa hivi mpole.
Kwa sina upepo nao. Kwa tuna huyu Yanga na upepo
lazima tu wapole.
Lazima tuwapole.
nao.
Unajua ni kwa sababu gani lazima tu wapole? Unajua ubingwa sio kwamba watachukulia tu ubingwa kwetu. Wanaweza wakachukua ubingwa lakini wakafunga hizi timu nyingine.
Ndio, ndio.
Sasa wakiwa wanazipiga hamsa hamsa hivi tano tano hivi, tunaweza tukashinda, wao washinde na sisi tushinde, lakini hizi hamsa
Sasa hizi timu ziko na
Yaani huo ndio mwendo wa mateka huo.
hamsa zinatuchosha.
Mwaka huo ndio mwendo wa mateka, mikono juu.
Kwa sababu gani? Wakishinda hamsa hamsa mpaka sasa hivi unajua washatuzidi. Wao ndio wako kileleni. Sasa wewe uone hapo kwamba wana goli
goli 10.
Mimi si nimesema bwana.
10.
Bwana mtema siku mchana siku mimi hapa.
Hilo ni tishio tayari. Alafu goli 10 hizo hawajafungwa mechi nzima.
Si nimekwambia wewe?
Umeona? Ndio maana akasema hizi salamu zifike kwa hawajaruhusu goli.
Nimesema goli leo goli 10.6. Si nikwambia?
Hizi salamu zifike kwa uongozi. Sasa hivi ndio
Kwa hiyo turudie kama matangazo ya vifo, si ndio?
Uongozi gani? Uongozi gani? Bwana Mzalamo tumsikie mkuu.
uongozi wetu wa Simba.
Ah, msikilize huyo.
Hizi salamu zifike kwa uongozi wetu wa Simba.
Kolo kolo huyo.
Uangalie. Wana namna kikosi kinavyocheza uwanjani, hata na sisi tupige hizi hamsa 7 8 kuendelea.
Na nyinyi mnataka hamsa mwe
Ah, na sisi
Kuendelea. Kwa
Eh bwana,
umesikia?
sababu gani?
kwani Ngedee chai haitaki?
Mwanzo tulianza na upepo mdogo, tunaenda, lakini sasa kwa hili kwa namna mtani anavyokuja, na sisi tunatakiwa
Umesikia? Umesikia Samu.
Na.
Sisi Simba huo ndio utaratibu wetu kufunga tu 5 6 7. Ah, Yanga wana miaka zaidi ya 7 mpaka 8 hawajafunga mtu goli 5. Lakini toka wampiga KMC goli 5 hapa imekuwa kama kivumbi sasa kweli kweli. Mtu akija anapigwa goli 5.
Vumbi.
Mtu akija anapigwa 5. Sasa utaratibu lazima tuangalie kama kuna namna yote ya kuwazuia jamaa wazuiliwe.
Wazuiliwe.
Hapo subiri tuanze hapo. Mnawazuiaje?
Ndio.
Ndio hapa ndio tunajiuliza mpaka dakika hii tumtume nani awazuie mateka?
Wazuiliwe. Wazuiliwe.
Hakuna.
Kama Jamani, jamani, jamani.
Balaa hilo.
Nimewambia tunapoongea leo tusitoe sauti.
Kwa nini?
Tukitoa sauti mimi
Toeni sauti, dunia ijue na ulimwengu ujue.
nakwambiaje?
Mmefanya muongee kimya kimya.
Hawa
Leo
Hakuna cha kuongea kimya kimya.
kuzuia, umesikia? Hawa kuzuia.
tumeomba tusitoe sauti kwa sababu gani?
Sam.
Kama bwana wana miaka kama 10
Ndio.
Waje kushinda goli tano.
walikuwa hawajawahi kushinda goli 5. Sasa hivi wanashinda 5 5 5.
5 5.
Mpaka sasa hivi sielewi goli ya 5 inafungwa na nani. Naombeni mnisaidie nyie.
Sisi tumekimbia huko.
Mmekimbia uwanjani?
Tumekimbia.
Mtavumilia?
Tutavumilia, huwezi kuvumilia. Tunatoka hapo getini la 5.
Sam. Hawa jamaa kuzuilika, hawa jamaa wanawezekana kuzuilika kufunga goli tano.
Na nani?
Lakini lazima tuingie ubia na TFF.
Na nani? Na nani?
Ndio.
Hiki kiwanja wasichezee tena. Hawa jamaa watoka balaa.
Kiwanja hapo hapo hapo.
Hiki
Kiwanja
Tunaenda wapi sasa?
hatutaki.
kinazuika vipi na Yanga?
Nimesema hivi, uwanja toka juzi nimewambia,
Kiwanja hiki.
Yaani hiki kiwanja hatutaki.
mechi ya mwisho ya juzi Asas nimewambia kabisa uwanja ufungiwe.
Hatutaki.
Yanga waruhusiwi kutumia uwanja huu.
Kwa sababu gani?
Huu uwanja ujue wana upepo nao.
Warudi huku mjini.
Tunakupa nao.
Sisi ndio
Si uwanja ameuziwa
Uwanja upepo
Au
sana.
Basi na nyinyi mtumie huu.
sisi uwanja wetu.
Nataka Yanga afungiwe.
tumefukia kondoo humu eh?
Sisi tucheze kwetu kule kule.
Yanga afungiwe uwanja.
Huu uwanja ufungiwe kwa Yanga kwa sababu bwana ni upepo.
Kwa nini sasa?
Sisi
Upepo huu bwana.
Yanga na upepo nao uwanja. Nyie hamuoni?
Haiwezekani kila mechi wanashinda 5.
Sam,
Mbona Adamu katolewa popo?
Kwani nyie hamuoni?
Adamu mbona katolewa popo Adamu?
Sisi uwanja huu kuchezea ni haki yetu kwa sababu uwanja sasa baba yetu mdogo Bakhresa sawa.
Ndio.
Hao Yanga ndani yao waache, hatutaki.
Uwanja wafungie, TFF naombeni bwana.
Wako hatutaki.
Asala afungia nani?
Kiwale kwa mwenendo huu kombe lipo kweli Msimbazi?
Ah, kombe lipo.
Hamna.
Kombe kwa Msimbazi lipo, lakini nataka tujipange.
Kombe lipo. Kijipanga kombe lipo.
Ndoto za kimweli hizo.
Kombe lipo ila kujipanga lazima, kwa sababu kitu anachokifanya hiki hili ni tishio, hili ni salamu.
Ndoto za leo? Watu tuna wiki leo sema mpira leo.
Yaani salamu inakuja moja kwa moja kwamba bwana hii ligi hii ushindani ni mkubwa, kwa sababu huyu
Wiki.
Ushindani mkubwa, yes.
bwana akishakaaga kileleni huyu bwana kutoka na kuna mtihani ujue.
Sasa natokaje?
Yaani akitoka na kuna mtihani ujue. Sasa hizi mechi
Mimi ndio kwangu kule.
Na kashakaa kileleni.
zilizobaki sina bora si kaa hivyo.
Na wao sio wameenda Kilimanjaro.
Sasa ndio maana nikasema hii salamu ifike moja kwa moja kwa sababu kumtomoa
Ah, huyu kutoka anatoka. Huyu kutoka anatoka.
Hawa sio wameenda kileleni Kilimanjaro.
pale
Hata bado kilele gani tena? Ndio mshamaliza hivyo.
Narudia tena. Narudia tena.
Rudia. Kama tangaza mwisho rudia.
TFF tunaombeni uwanja mfungie kwa sababu uwanja mfungie kabisa.
Afungie nani?
Hii ni aibu.
Kwa sababu gani?
aibu.
5 5 5. Jamani jamani jamani.
Hakuna kufungia.
Mechi tatu goli 15.
Yaani hapo utakuja mcheze
Tutacheza hapo hapo
Yaani bora sisi tuje kucheza
Sisi wa kwetu.
mpaka dunia ishe.
Hapo mtoke kule Uhuru.
Ndio.
Nasemaje?
Mkija huko mtafunga hizo tano.
Nasemaje? Tutacheza hapo hapo.
Ndio tunaweza tukafunga 10.
Mara mwisho tumia tano, ushasahau kaka.
10, 15, 7.
Nasemaje?
Bwana waambie ufungiwe, ufungiwe tukacheze Tanga.
Lakini kwa namna hii
Walikozoea wao.
unajua Uhuru kinachofanya pia tushinde 5 pale jua.
Jua kali afu uwanjani unaona ule uwanja wa shilingi ule.
Jua kali pale. Pale uwanja taa zinasumbua.
Leo nani kauwa?
Asa huku Malawi huku.
Max yao yao.
Bwana
Yaani yao yao goli alofunga kwanza tunasema bado ubora nao. Max goli alofunga tunasema bado ubora nao. Wale bwana
Na Yanga
Na hapa Pacome hayupo.
kidogo Pacome hajacheza. Yaani ndio ujue.
umesikia?
Unajua kuna kitu kimoja pia labda mimi nikiongeza kimpira zaidi.
Haya nabii.
Unajua kuna namna huyu kocha wa Yanga anatumia wachezaji wake wote.
Ndio.
Anawapumzisha, wanapata nafasi, wanavuta pumzi, wanapata nguvu za kucheza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna namna sisi kwenye kikosi chetu wachezaji tunawatumia wachache. Wana uwezo ndio, wana ubora ndio, lakini tuwatumie na hawa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani nao pia wana, sababu nimemwona Kibabage kacheza mpira mzuri sana. Umeona? Lakini na sisi tukiwatumia wale mastrika wetu wa ndani,
Na mimi mniulize maswali hapa, sio
Yanga
wachezaji wetu wa ndani,
mnamwacha peke yake tu.
umesikia?
na namna Yanga wanavyocheza wanapushi, umeona?
Yanga wanapush sana.
Lakini jitihada zao ni kubwa, wanacheza kwa kujituma wachezaji wote.
Yaani kuwazuia ufanye kazi mzee.
Kwa hiyo ni cha kusema hapo Simba muige Yanga.
Maswali yatokee hapa, sio mnaongea tu.
Usiwaige ila tu, usiwaige ila tu
Wao tuiga sisi hapa, umesikia?
Mbona maswali hamtoi?
wachezaji wetu nao wakiwa uwanjani wajitume. Kuna namna
Ya
Maswali mnahangaika.
kujituma na kujitoa.
umesikia? Yanga wametuiga sisi.
Mnatamani na nyinyi muweze kushinda goli tano kama wenzenu.
Alafu wao
Sisi tunatamani tushinde 10, 7, sababu sisi tushazoea kushinda 7.
sisi ndo kaida yetu hiyo. Sisi ndo kawaida yetu hiyo.
Uwezo tunao.
Uwezo upo.
Sisi
Mbona mshindi?
Yaani Yanga wametuiga sisi.
ndio kwanza tumeanza. Ligi ndio imeanza, tumeshinda 4.
Ndio kama mechi ya pili watu wanakula 10 hapo.
Umeona? Tumeshinda 4, tukaja tukashinda 2 zile. 2, umeona?
Asa nne ngapi?
Umeona tuna goli 6. Wao wameshinda 5, wameshinda tena 5.
Nne ngapi?
Hii inamaanisha hii ni salamu kwamba wao pia wamejipanga, kwa sababu sisi tulikuwa tunadhani hawajajipanga kama tulivyojipanga sisi. Kwa sababu sisi tumejipanga msimu huu, sisi tumejipanga sana.
Ndio.
Lakini salamu hii waliotoa.